Wizara sita na wakati mmoja mbunge wa eneo bunge la Matuga Chirau Ali Mwakwere ametawazwa kama msemaji wa jamii ya Wadigo wanaoishi kaunti za Kwale na Mombasa. Hafla hiyo iliyovutia wanasiasa kadhaa ilifanyika katika bustani ya Baraza Park mjini Kwale, ilihusisha wazee wa kaya na jamii zingine jirani, huku cheche za kisiasa na dhulma za ardhi zikisheheni. Tobias Chanji anaarifu kwa kina.
Ilipotimu saa 4 siku ya Jumamosi, msafara wa wazee wa kaya kutoka makundi 21 ulianza safari yake kuelekea katika bustani ya Baraza Park, katikati yao akiwa aliyekuwa waziri na mbunge wa Matuga Chirau Ali Mwakwere maarufu Zipapa. Ala kadhaa za mziki zikatumika kunogesha nyimbo zilizokuwa zikiimbwa chini chini alipokuwa akisindikizwa. Punde ikawa wakati wa kutawazwa kwa kuvishwa koja na mavazi kadhaa, akiwa ameshikilia ala mbalimbali, kila moja ikiwa na maana yake.
Hii hatua imetoka mbali sana, kama alivyozungumza sekretari wangu kwamba baada ya miaka miwili tulishughulikia hili jambo.
Viongozi waalikwa wakitoa kauli na mawaidha kuhusiana na siku hii na jinsi umoja wa jamii ya Digo unahitajika min ghairi ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya viongozi.
We are going to give support on this formation, sisi tukiwa nyuma, kwa sababu lazima tulinde haki yetu kama Wadigo.
Na any structured program has to have a leader. Hakuna structured program ambao itasongea bila kiongozi.
Mlivyoelezwa, tumekaa kwa muda kupanga maneno haya na haya kuwa rahisi. Ninamshukuru Mheshimiwa Mwakwere kwa kukubali, kwa sababu pia naye alikuwa na wasiwasi wakati tulipomwambia awe kiongozi wa Wadigo.
Japo imetapakaa, jamii ya Wadigo inapatikana sana katika kaunti za Kwale na Mombasa, na hii ilikuwa pia fursa ya kushirikiana na jamii nyingine.
Atakayemtukana Mwakwere kuanzia leo hajatukana Mwakwere ama hajatukana familia Waraka, ametukana Wadigo wote.
Lakini hapa wako watu baadhi ngapi? Baadhi ngapi? Baadhi ngapi? Waliokuja kusema Wadigo wanaapisha Mwakwere na waliokuja kuuliza je, kweli ni kweli, wako hapa.
Nimesikia mwenzangu amewaelezea hapa, kila jamii kama sisi Wajaluo tuna kiongozi yetu, wale wengine wametajwa hapo. Ukienda Kisii kuna kiongozi yao. Sasa hii kitu muiweke iwe na misingi yake ya kisawasawa, ili wale wa vijana wetu ambao hawana kazi watafutiwe kazi wafanye kazi.
Mwakwere alihudumu katika wizara sita wakati wa serikali ya aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki. Vilevile alikuwa balozi katika serikali za rais wa pili Daniel Arap Moi na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Amekuwa pia mbunge wa Matuga na mwalimu mkuu. Kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha Wiper.
Na si hapa tu, hata ndugu zetu wako nchi jirani na wanapiga simu kuwa wanaunga umoja wetu wa Wadigo kimila. Siasa sio tunaongea mila zetu. Wametupigia kutoka Pangani, Muheza, Tanga, kote huko. Na hapa Kenya tuanza kutoka Mtwapa, tuaje upande huu Likoni, Mombasa. Wetu ni umoja wa jamii ya Wadigo. Hatuna fujo na mtu, hatutapigana, hatutasukuma mtu, lakini mambo yetu tutayanyosha.
Baada ya kutawazwa huku, hatua inayofuata itakuwa ni ya kutafuta suluhu katika masuala ya ardhi na uongozi kama ilivyoahidiwa na viongozi hawa.
Aja mbeto chama chimawo na kitumbi cha siasa ni kama kusaisha tu. Mwisho.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Shukran sana Chanji. Na mtazamaji, kwa watu wengi na haswa katika jamii, ulemavu ungali ni changamoto.